La Sanaa nchini BASATA limewahimiza wasanii wa fani mbalimbali nchini kutumia sanaa kuvitangaza vivutio vya utalii ili kuvutia watalii wengi na hivyo kukuza pato la taifa. Akizungumza baada ya kumpokea msanii chipukizi wa Tanzania Regina Kihwele ambaye ameshinda tuzo ya mwigizaji bora chipukizi wa kike barani Afrika katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, afisa kutoka BASATA Gynah Bakari amesema huu ni wakati wa wasanii kuitangaza Tanzania kimataifa kupitia sanaa yao, kauli iliyoungwa mkono na msanii huyo chipukizi na mzazi wake.
Na jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba hii sanaa yetu iliyopo ndani ya Tanzania tunaitangaza na dunia ijue kwamba Tanzania wana utamaduni wao na sanaa yetu ndiyo kiini cha kuendeleza taifa letu.
Ndo kwanza tunaanza na tutegemee mambo makubwa zaidi, haswa katika utengenezaji wa filamu katika tamaduni zetu za Kiafrika.
Si watoto wote kwamba watakuwa wanasheria au madaktari au maengineering. Basi unapoona mtoto wako kwamba ana talanta labda ya kuimba, ya kuigiza ama kucheza mpira ama kipaji chochote kile, basi uwe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba unakuza kile kipaji.
Hii ni mara ya kwanza kwa nyota huyo mwenye vipaji vya kuimba mziki, kutunga na kuigiza filamu na mitindo kunyakua tuzo hiyo kubwa barani Afrika.
I'm trying to love me too.